Sitaki mtoto na wewe. Sitaki, yani sitaki huyo mtoto. Mimi sitaki.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, hello, hello guys, ni ajeni mko fiti kama wana The RB Family, kama kawa kama dawa, si mnajua tunawapenda sana. Mimi kwa majina, yani wale wageni wenye wanajoin hapa hivi saizi, najulikana kama Ramsey na niko na my beautiful wife anajulikana kama Brolin Catalina. So guys, leo ndio leo. Nimekaa sana, nimeprangiwa sana, nimefanyiwa vituko, nimefanyiwa vitimbi, nimenyamaza tu, nimenyamaza tu juu wanatuchukulia ile weakness yetu juu wao juu ni wagonjwa, wao juu wameshiba, so watakuwa tu wanatuprank, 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 tumenyamaza. Leo nimesema kama mbaya kama mbaya mbaya. Team Brolin, kama mko hapa hivi, kama leo mbaya mbaya, najua hii kama hata mnajua mtaitake vibaya, najua mtaongea kwa mimi nikimprank wanga mnaongea vibaya. Leo hii guys, nataka kufanya prank yenye najua haitakuwa poa hivyo sana, itaenda vibaya. Yes, ni prank mbaya, hata mimi mwenyewe najua ni mbaya, lakini I'll have to do it and just for revenge. Hii ni revenge. Leo nataka kwenda kuambia Brolin like sitaki mtoto naye kabisa, na nimwambia ni vitu mbaya mbaya, nataka kwenda kumwambia vitu mbaya, nataka kwenda kumwambia vitu mbaya. Yani guys, hii ni prank tu, it's just a prank. Please, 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 ni prank. Disclaimer, hii ni prank, sawa? Nataka tu kuona tu reaction tu zake nikimwambia like sitaki mtoto na yeye nini, nimwambie tu maneno vibaya mbaya, hiyo tu venye atafanya nini, ata react. Anyway, tupatane wapi? Kwa prank.
Later.
My uncle, sijui whatever. By the leo kwani uko njaa?
Niko njaa na tumbo inauma. Na bado nasikia kulala at the same time.
Tuende ulale. By the way, mimi kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Yeah.
Tutafuta kitu kule kwanza ama utaenda unini? Kama nikwambie tu.
Niambie.
Ni sawa tu.
Hmm?
Acha tu nivumilie.
Ni nini unavumilia? Umekosewa ndo unavumilia ama?
Wewe nikuulize, uko tu comfortable ukiwa umenibebea mimba?
Which kind of question is that?
Si ni swali unijibu, mimi nimekuuliza na Kiswahili unanijibu na nini?
Like sasa unatarajia nikujibu aje? See, the fact that niko nayo, that means I'm comfortable. Kama singekuwa comfortable, sisingekuwa nayo.
Okay. So mimi umai taka kujua ama umai niuliza kama niko comfortable about it? Umai taka kujua ama umai niuliza?
I know, juu ni kitu ikukuja tu abruptly, ati tu imekuja like by accident.
Na ndio nakuuliza hata kama ilikuwa tulikuwa tumeongea tukaagree, lakini hizi siku zote zenye umebeba mimba mpaka imefika pa imefika, umai kuja ukakaa hivi ukaniuliza kama I'm comfortable with it?
Kwani nini imechange?
Because umechange kwanza kitu ya
Ni nini imechange from time tuli agree until saizi?
sijataka tu argue. Mimi the thing tu yenye nataka hapa tuongee like watu wenye wako grown up, we agree na kitu kimoja tumalize issue.
Si ndio nakuuliza swali, we agreed on this. Tukijua kuna ball, we agreed, we talked. Si ndio? Ni nini imechange from that period to saizi nye unataka ati nijue kama uko comfortable naye ama uyuko?
Sasa unagombana ama utaacha nikwambie kitu yenye mimi mwenyewe nataka kuambia? See, I'm the one who approached you.
Ninakuuliza na nakuuliza, I'm not supposed to question you.
Aje unaenda unakuwa yani I don't know, unaanza unakuwa dramatic.
Huh? I'm not supposed to question you. Okay. Acha ninyamaze uongee basi, sema.
There's no way mimi naweza kuwa like I'm talking to you alafu unataka kwanza tena kukua juu yangu.
So I'm not supposed kukuuliza.
Na ni juu ya hiyo mimba, na ni juu tu ya hiyo mimba ndio inafanya unakuwa hivyo.
Oh, fuck.
Yeah. Ni because of hiyo mimba. By then na mimi hata mimi acha tu nikwambie ukweli, nifunge tu kwa ukweli. Yeah? Yeah? Unanisikia tu vizuri? Acha tu nifunge tu nikwambie tu ukweli. Kitu ya kwanza hata kutokupata mimba unakaa vibaya. Unaelewa? Cha pili, mimi sitaki mtoto na wewe. Sitaki, yani sitaki huyo mtoto, mimi sitaki.
Hivyo. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka nikufungie nikwambie. So you can just uangalie tu, yani tu venye unaweza leo mtoto. Yani I don't want. Sitaki anything to do with you. Yani sitaki. I don't want.
Yaani saizi ndo umejua hutaki.
Sasa nishakwambia.
Saizi ndo umejua nakaa vibaya.
Mimi sitaki kuargue and I think mimi nimemaliza hiyo topic. Naweza fanya vitu zingine zenye ziko nini, ziko necessary. Na kama ulisema unasikia njaa, unaweza ukaingia pia kitchen ukapika ukakula. I don't want, sitaki anything to do with you.
Mi nakuuliza, saizi ndo umejua hutaki anything to do na mimba.
Wewe venye the way utaiput, the way you put it, the way you put it, just put it like that. But sitaki, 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 sitaki.
Okay, if kama ungekuwa unataka mbona hukusema mapema? Ndio ungoje the last minute ndio unasema I don't want anything.
I don't want.
Kwani ni responsibilities unatoroka ama?
The way utathink.
No, I'm supposed to know. Kama ni responsibility unasema unahepa responsibility. Kama ni pesa una unasema ni pesa sina, mimi sitaki majukumu. Hivyo tu. Juu ni nini? Okay, what's the reason as to why hutaki? Nakaa vibaya. How do you expect I look good, like nikae vizuri while I'm pregnant?
Najua one thing you have to do, you have to stop questioning me.
And of course I appreciate I'm looking good.
Kwa sababu gani? Nishakwambia the thing yenye iko ndani yangu.
I have to question you. I have. Like, imetoka wapi hiyo story?
Si imetoka ndani yangu.
From where?
But then I don't want that. Mi sitaki. Yani just find venye unaweza nini tu hiyo nini. I don't want yani anything to do with the nini, sitaki. Sawa? Hope I'm clear.
Ilianza lini you don't want?
I'm clear tu. Umesikia? I'm clear. And I don't mean kukupatia pressure kwa condition yenye uko, lakini just take it the way iko. I don't want anything to do with you na mtoto.
Ni nini imechange?
Mtoto yes, nataka watoto. Unaona? Nafurahia by the way, mimi nataka watoto, lakini not sitaki mtoto na wewe. Yaani wewe just mtoto wako ni mtoto wako. Sawa?
Ni nini imechange?
Hivyo tu, you just hivyo tu.
Ni nini imechange from time?
Just take it. Take it venye utaitake.
I don't know.
Wewe think wewe vitu zenye like wewe vitu zenye unafanyanga sijui nini unanichukua sijui aje, sijui unanibeba sijui aje.
Like,
Unaonanga like mimi ni fala tu niko, si ndio?
nimekuchukuaje?
Alafu wewe ni mtu mgani mwenye atakaa na mtu mwenye anakaa na wewe venye unakaa venye saizi unakaa?
Nimekuchukuaje?
Sura wewe si ulikuwa tu mrembo tu vizuri. Sura yako imeenda wapi?
So unaniuliza?
By the way, mimi hata inaweza kuwa aibu sana nikiambia watu wewe ndio baby mama wangu. Ni aibu ingine kubwa sana. I don't want. Just find tu venye unaweza tu nini tu. Sawa?
It's okay, it's okay.
Umesikia? Eh? And you have kuamka and ujipikie huko ndani ukuje ukule. Unanisikia? Eh?
Ni sawa, usiendelee kuongea juu unanipigia kelele.
Eh.
Just stop now.
Sawa. There's no way naweza kaa na kitu yenye si uko nacho comfortable. Si better tu nifunguke tu nikwambie ukweli. Yani the way you'll take it, just take it like that. Sawa? Yeah? Umesikia?
Si umesema nimesikia, ni nini nafaa tena pia?
Na uniamkia hapo utoke hapo uende ukae huko na huyo mtoto wako, by the way mnakaa vibaya.
Na utaniambia ni nini hiyo sasa unaniambia?
Ah, sasa nini unaanza kunirusha nini?
Ni vitu gani hiyo unaniambia?
Si nimekuambia wewe na mtoto wako mwende mkae huko hivyo, una venye unakaa, una venye unakaa, hata unaongea hata uweki test yote hata hapa hivi.
Hey, kwa mtoto wako, mbona unaniambia hivyo?
Nakwambia tu alafu unakuja alafu sijui nini nakwambia. Si nakwambia the reality. Si nakwambia the reality. Eh? Sasa uko na sasa kazi tu ni kujichoka. Mtoto mgani mtoto unataka mtoto akuje kama ako mvivu? Eh? Na unafanyangi intentional. Hakuna mtoto mwenye ako na mimba mwanajichokeshangi hivyo unajichokesha. Hakuna. Na that's why hata ndio vitu zingine zinachangia na kuambia mimi sitaki mtoto na wewe. Hiyo mimi sitaki. Umesikia? Eh?
Ni nini ilikuwa inafaa nifanye yenye sijafanya?
Hata mimi nikwambia na wewe unaendelea kuni question. Na I don't know why unani question.
Like, mbona unaongea vitu kama mtu hana akili?
Unani question nini? Of course, sahii sina akili juu maybe juu nimekuambia ukweli. Lakini siku hizi si umeonanga tu nikiwa na akili. Juu sasa hii juu nimekuambia ukweli sasa sina akili.
Like the way you are talking kama mtu hafikirii.
Na wewe utaniongelesha hivyo.
Utaniongelesha hivyo.
Unakaa mtu afikiri. What's wrong?
Utaniongelesha hivyo.
Ni nini mbaya?
Utaniongelesha hivyo.
He?
Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Eh? Sasa unaenda wapi? Eh?
So umesema nikutokee nakaa vibaya.
Rudi ukae hapa hivi.
Sinakaa vibaya.
Unaenda wapi? So of course ni ukweli unakaa vibaya.
Basi umesema nikutokee na kutokea tena unaniuliza naenda wapi?
Unakaa vibaya.
Ni sawa, ndio maana nimekutokea.
Mbona upeleke kiumbe chenye kia wenyewe kenye hakina hatia kwa baridi? Rudisha ukalisha hapa matako. Eh? Kwani ni wivu gani unasikia na nimekuambia tu ukweli unakaa vibaya?
Umesema nikutokee.
Wapi unaenda?
So umesema nikutokee na nakutokea.
Wapi unaenda sasa? Wapi unaenda sasa? Wapi unaenda? Huko penye unaenda ni wapi?
Kwani shida yako ni nini?
Rudisha huku vitu zenye unarudisha ukalisha huku na wewe mtoto wako huyo mwende ukanini huko hivyo.
Shida yako ni nini?
Pita huku bwana. Unajua mimi nakwambia ukweli alafu unaona kama mimi nakunini. Unaenda wapi sasa?
Shida yako ni nini? Umesema nitoke.
Si eti nimekwambia utoke nje. Sitaki lawama zenye waseme ati mimi nimekufukuza nje.
Kwani shida yako ni nini for real?
Sitaki lawama zenye waseme mimi nimekufukuza nje tafadhali.
Shida yako ni nini?
What you have to know too.
Umeenda umekutana na dem mrembo huko nje ukaona like you have nothing to do with us again. Wacha ukuje utuongeleshe venye utatuongelesha.
With you and who? You and who? You and who? You and who? Eh?
Ni sawa.
Sina kuuliza you and who? Ndio uniambie tu I don't have sijui. Si mimi nimekwambia mimi mambo na mtoto usinihusishe ndani.
Ni sawa.
Si nimekwambia hivyo?
Sasa ni sawa, nimesikia.
I don't want that kid anymore.
It's okay.
Sitaki mtoto na wewe. Sawa? Eh? Unanisikia? Sitaki mtoto na wewe?
Sasa si it's enough, umeshinda umesema, utashinda umerudia.
Eh, sitaki mtoto na wewe. Unasikia? Unakaa vibaya kwanza.
Sawa.
Eh. Kwani I have to lie ama nafaa kuambia ukweli? Sasa hii najua ndio una text wenye sijui baba mtoto. Si ndio? Ni nini sasa unakaa kama umefura? Ni nini?
Shida yako ni nini na mimi? Umeongea kenye umeongea.
Wewe mtu akwambia unakaa vibaya alafu bado tena unaendelea tena kuendelea hapo kujifurisha.
Nimenyamaza. Unataka nini?
Sasa si ndio unakaa vibaya kabisa.
Sasa unataka nijismailishe juu ya nini?
Amka hapa, toka enda.
Na sasa nikiamka tena hutaki nitoke.
Enda bwana, amka. Na unaamka tu.
Shida yako ni nini?
Unaamka.
Shida yako ni nini?
Na unaamka tu, si ndio? So uko sawa ukienda kulea mtoto peke yako, si ndio?
Haina shida, si ni wangu ndalea.
Na kama ni wako mbona unajifurisha hapo na kasirika? Si nafuu kuwa unacheka.
Haina shida.
Sasa nini unakaa ukihurumisha? Eh? Sana kuuliza.
Hebu acha kunipigia kelele, please tu.
Sana kupigia kelele, si ndio?
Please.
Nakupigia kelele.
Umeongea kenye ulitaka kuongea imeisha. Wacha tu kunipigia kelele. Imetosha. It's enough.
Anyway, sawa. Bora mimi nishakwambia, bora uichukue vile utataka kuichukua, uichukue. Ukitaka uache, uache.
Nimesema it's enough.
Eh, sawa, si take it, nimekwambia uichukue vile unafaa uichukue.
Kwani ni nini uelewa ama uelewi jina it's enough? Imetosha basi.
Haya, sawa. Hii bora nishakwambia ukweli.
Ah.
Ukweli ndio huo, jua. Kwanza leo ndio usiseme sikukwambia. Na mimi sitaki huko nje uende useme sijui mara sijui nini na nini. Huko nje jina langu mimi isiharibiwe tafadhali. Unanisikia tu vizuri?
Jina yangu isiende huko nje iharibiwe.
Nani ataiharibu? Wewe mwenyewe ndio ushaiharibu.
Wewe nimeiharibu nani?
Mtu anatoroka responsibility without even shame.
So mimi natoroka responsibilities.
Yeah.
Nimekwambia natoroka responsibilities. Sitaki mtoto na wewe juu unakaa vibaya kutoka ushike hiyo mimba.
Unatoroka. Unatoroka, acha kudanganyia hiyo. Unatoroka. How do you expect nikae vizuri time mwili yangu imedevelop another thing?
Another thing ni nini?
Ah, sasa wacha kuwekelea vitu zingine.
Wewe.
Sema umetoroka responsibility
Responsibility gani natoroka?
ya mtoto, ya mtoto.
Responsibility gani natoroka? I don't want that kid anymore. Sawa.
So usimame tu useme sina pesa, ndio maana nasema hivi, sina pesa, ndio maana kuko hivi, ama plans zangu zimefail.
Wewe hata kwanza I have to order for nafaa nikuordere Bolt hata utoke hapa kwa nyumba. Unakaa vibaya.
Ni sawa.
Unakaa vibaya sana wewe. I have to order you Bolt. Usi uko ready kutoka?
Yeah.
Eh?
Mm.
So uko ready kutoka, si ndio? Wewe ndio ulele mtoto na wapi?
Ulitaka niende nimlelee wapi?
So ako na babake mwingine huko nje, si ndio? And I knew it.
Ukiongea ulikuwa unaongea ukifikiria nini?
Nilijua. Nilijua. I knew it.
Ukiongea ulikuwa unaongea ukifikiria nini?
Nilijua. Toka hapa ndio ukalie vibaya huko. Toka hapa.
Wewe ndio unakaa vizuri.
Toka hapa ndio ukalie vibaya huko.
Wewe ndio unakaa vizuri.
Si uamke.
Nakuuliza pia wewe unakaa vizuri.
Si toka hapa ndio ukalie vibaya huko. Wewe unaona nani mwenye amefuranisha amefura? Mimi mbona kama kuna mapendo nimefura. Wewe mashavu umefura, sijui tumbo ndio wewe umefura. Mbona kama kila mtu ako hivyo? Sitaki hiyo. Usiniekele mimi anything to do with nini usinihesabu ndani. I hope tu amkilia. Sasa unaenda wapi? Wewe na wewe.
Si uachane na mimi, shida yako ni nini?
Wewe na wewe ka wewe so una si ndio?
Shida yako ni nini lakini?
Shida yangu si nakuprank. Ni prank. Wewe ni prank wewe. Ni prank hapa. Si ni prank. Sasa umekuwa umeshajamu na walk out. Eh? Kwanza first acha kwanza niombe mtoto wangu msamaha. We nimeongea maneno mbaya kwa mtoto wangu. Baby, I'm sorry. Nilikuwa na prank mama yako. Nataka kwanza nimbembeleze, sawa? I'm sorry. I love you. Baby ni prank, mimi siwezi kata mtoto wangu. Angalia kwa ile maua iko pale hivyo.
Niachane.
Angalia kwa ile maua iko pale kwa kona. Angalia pale mzee.
Achana na mimi.
Babe. Babe.
Achana na mimi.
Ah, wewe na wewe kwani una jamu na wewe? Ah, wewe siku hivyo.
Twende basi ukate kamera zako.
Sasa nakata nani? Wewe umeniprank mara ngapi? Si usikize, wewe umeniprank mara ngapi?
Wewe umesema sikai vizuri.
Ah, wewe nilikuwa na joke. Si imekuwa prank babe. Wewe babe mara ngapi nakwambianga hapo kwanza tu umekuwa mweupe sana.
Enda kata vitu zako.
Ni prank babe.
Sikai vizuri.
Babe, shida yako ni gani sasa?
Si umesema sikai vizuri.
Si imekuwa prank, so angalia kamera ndio ile pale guys, kwani mbona nyinyi mkitu prank mnataka sisi tufurahie? Alafu sisi tukiwa prank mnaanza kuja. Basi salimia watu basi uende ukajamu na ndani bedroom.
Niachilie.
Salimia watu. Sasa umejam. Team Browlyne mko too much. Sasa mnajam babe. Babe. Umejam, sasa nitafanya. But anyway guys, bwana si imekuwa tu prank. Hata si nimewaambia kwa intro ni prank tu. Lakini si wao wanatuprank sisi hatujamingi. Mimi kitu nitawaambia aje, nenda kumbembeleza. Atakuwa sawa. So the thing tu ufanye ni subscribe hapo, ukisubscribe make sure umeturn notification bell, na ukiturn notification bell make sure umefanya nini, umeacha comment hapo kama they are the family tunawapenda sana tena zaidi.